Okay, kwenye moja na mbili tumekutana na Queen Mai. Kama ulikuwa hujui bana, huyu ndo alikuwa mke wa Petimani. Mambo, uko poa?
Poa. Niko poa.
Nilipata tabu sana kutafuta username yako Instagram. Kutoka ile Queen wa kuache mpaka sasa hivi Queen Mai.
Yeah.
Hivi kwa nini umebadilisha?
Yeah, nimebadilisha. Nimebadilisha.
Ilikuwaje yani mpaka ukaamua kubadilisha?
Nimeamua tu kubadilisha jina. Yeah.
Hivi ndoa yako na Petimani imedumu muda gani mpaka kuja kuvunjika?
Yeah. Muda mrefu.
Kama muda gani yani miezi mitatu, minne, mwaka, miaka miwili?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Na sasa hivi tayari kwa story ambazo zinasemekana kama mmeshaachana, ni kweli labda? Ni kweli.
Ndio.
Talaka ngapi amekupa?
Mambo ya talaka siwezi kuongelea, lakini tumeachana.
Ni wewe ambaye ulitaka kuachwa au ni yeye ambaye amekuacha au
Tumeachana, nitake nisitake, mwanaume ndo anatoa talaka, unaelewa? Kwa hiyo kwa vyovyote vile yeye ndo anaacha.
na labda kwa sasa ulivyomuona amerudi kwa mzazi mwenzake ama kwa mke wake wa zamani, wewe unaonaje au unachukuliaje ukiona mitandaoni?
Ni vizuri unajua kurudi kwa mke wake ambaye amezaa naye ni vizuri sana. Tofauti angeenda kwa mtu mwingine.
Kuna stories zinasemekana kwamba eti kwa Petimani amekuchukulia hela wewe, alafu baadaye ameenda kula bata Sauzi na mke wake yani Esma.
Sina ukweli.
Hazina ukweli. Hajawahi kuchukua hela yoyote.
Hajawahi.
Kwa mfano labda ukaonana na Petimani sasa hivi, unatamani kumwambia nini?
Oh, tunasalimiana tu. Yeah.
Kabla ya Petimani ulikuwa na mume labda uliwahi kuolewa?
Yeah.
Na una mtoto.
Yeah.
Vitu gani ambavyo una miss sasa hivi wakati Petimani hayupo?
Hamna chochote, niko sawa. Yeah.
Kipindi kile alikuwa ni mwanaume wa aina gani kipindi mpo kwenye ndoa?
Kwa kawaida tu. Kwa kawaida.
Mliamua kufanya harusi yenu kimya kimya kipindi kile, kwa nini?
Yeah, tuliamua. Tuliamua tu.
Labda kwa sasa tutegemee sasa, tuachane na Petimani, naona hauko comfortable, unataka unijibu vizuri. Tutegemee sasa ndoa labda nyingine baada ya muda gani?
Ndoa ni mipango ya Mungu unajua. Yeah, wakati wote.
Na kama ukibahatika kupata ndoa unatamani upate mwanaume ambaye ana sifa zipi na zipi?
Yeah, sifa za kawaida tu za mwanaume.
Na Mungu akunusuru mwanaume ambaye ana sifa zipi
Za kawaida tu kama mwanaume.
ambazo hutaki kabisa, labda upendi sifa gani mwanaume awe nayo?
Mimi sina makuu, kwa hiyo hivyo yani mwanaume wa kawaida tu.
Tokea tayari watu walipopata habari kwamba umeachana Petimani, DM vipi? Hakuna watu ambao wamekucheki tayari wanataka kukava nafasi?
Wengi tu.
Jibu lako linakuwaje? Nataka uniambie, yani jiachie sasa. Kitu gani ambacho, subiri Mai, kitu gani ambacho unajisifia wewe kama Queen Mai, kama mwanamke? Kitu gani ambacho unajisifia?
Najisifia mimi ni mwanamke na najikubali alafu najiamini.
Kitu gani ambacho yani ambacho kikubwa zaidi ukiachana na uzuri, shape ipo, pesa, boss lady wewe. Kitu gani kingine?
Hamna. Hamna kingine.
Au si? Hiyo unatumia iPhone gani? iPhone ngapi?
Bwana yeye nini huko, acha ujinga.
Queen Mai bwana. Subiri, mimi nimefurahi kuongea na wewe leo. Neno la mwisho ambalo nataka kuambia wana Instagram ambao walikuwa wanakudisi au wanaongea shit sana.
Mimi sina kuongea, nawapenda wote.
Unawapenda wote.
Wote.
Pole mwenyewe maskini. Haya, mimi nikushukuru. Haya.